Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja ya habari ambazo zinatamba katika mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania katika ulimwengu wa siasa ni kuhusiana na habari ya kutekwa kwa katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza ambaye anafahamika kwa jina la Mheshimiwa Amani Manengelo. Watu mbalimbali pamoja na wanaharakati pamoja na wanasiasa kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameweza kuandika machapisho mbalimbali katika jukwaa la mtandao wa Twitter wakilani kitendo hicho kwa kusema kwamba kitendo cha utekaji hakifai na hakiwezi kuvumilika. Moja kwa moja naingia katika akaunti ya TWAHA Mwaipaya. TWAHA Mwaipaya ameweza kutoa waraka mrefu kabisa katika mtandao wa Twitter na nukuu kile ambacho ameweza kukiandika katika mtandao wa Twitter. Taarifa kwa umma, utekaji. Kwa niaba ya Baraza la Uongozi Chadema mkoa wa Mwanza, nipende kutoa taarifa kwa umma kuwa katibu wetu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amani Manengelo ametekwa siku ya Ijumaa na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwao Misugusugu mjini mkoa wa Mwanza. Taratibu za kumtafuta maeneo yote ya Mwanza ya mkoa wa Mwanza zinaendelea, lakini mpaka sasa hakuna dalili yoyote ya kujua yuko wapi. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yake ndani na nje ya mkoa wa Mwanza tupaze sauti ili kuhakikisha kamanda wetu anapatikana akiwa hai. Pia tunalitaka jeshi la polisi wilaya ya Misungwi na mkoa wa Mwanza kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kama Manengelo anapatikana. Boniface, hayo ni maneno ambayo ameandika Boniface Ndobe Nzabanga ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Mwanza ambaye anafahamika kama TWAHA Mwaipaya ndiyo aliyeweza kushare au waraka huu ambao uliandikwa na katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza ambaye anafahamika kama Boniface Nkobe. Katika habari hizo ambazo zinatamba katika mitandao ya kijamii, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti na ameweza kufunguka mengi ya moyoni. Wa kwanza naitwa Thadei. Thadei anasema mambo haya ya kutekana kwa nini kila siku wanachama wana viongozi wa Chadema? Swali langu, je, hawa watekaji, je, mambo wanayofanyia familia zetu hizo za kubeba wapendwa wetu na kuwaficha na wengine wanapotea kabisa, hivi ni wao wakifanyiwa haya mambo watajisikia vizuri au la? New Face anasema sisi muendeleeni kutuchefua ili Oktoba 2025 tuwachefue vizuri. Mnaongoza nini kama wananchi wanaendelea kutekwa kila siku? Usalama wa Tanzania uko wapi? Na hii tabia ni mbovu na itaendelea. Wananchi watoamini jeshi la polisi na kuanza kuchukua sheria mkononi dhidi ya hawa majambazi. Logic anasema Mbowe alikuwa anachekea utekaji, Lissu analia. Babu Faisal anasema mshaanza kutekana, kutafuta huruma za watu. Edue anasema taarifa ya kuripoti polisi itakuwa ya muhimu pia. Anodi anasema intelijensia ya Delila ni kwa vyama vya upinzani vinapanga njama za kumpindua, so watekaji wabarikiwe na mama yupo upinzani, wazitibue watampindua, wazitibue watampindua. Chibu anasema jeshi la polisi mmeteka vijana wetu, amna Amani Manengelo, katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza bila kosa. Nadhani tu wanatuhumu huyu, ana uhakika. Katibu wa wananchi anasema nyie sio mlisema Mbowe ndiye anawalogesha au watu wanaotekwa, kwa nini msiwaambie polisi wakamate? Katauni anasema Chadema si wakati mwafaka kuhangaikia na hawa madhulumati head on. So tunajua jinsi Thaddeus Soka alivyopotea na namna sasa haonekani. Albert anasema mnataka mdili na mamlaka kiuhalali kama mlivyomaanisha. Salim anasema jamaa yangu huyo ni classmate wangu kabisa, chuo cha serikali za mitaa. Goli anasema kama tulipowaua watekaji tutaishi, maana hawa watekaji wameshindikana. Mwisige anasema anachukizwa na huu utekaji nyara unaoendelea, kiukweli hatuna amani wala furaha. Winfred anasema kumeanza tena kutisha. Alogis anasema tumwombe Mungu aingilie kati ili mambo haya yakome. Hamza anasema nyie mnaokosea sana. Swala hili ni kwamba mapolisi imeteka tena wanamemba wa Chadema wanawateka na mapolisi period. Wakeza anasema da, why Tanzania, why Tanzania, mbona haya mambo yanatokea kwa vijana wetu, kuna nini? Makavela anasema Chadema kila mtu ni mheshimiwa. Levis anasema wameanza na nyinyi malizeni, hakikisheni mnawanyosha nao kivyo vyote. Amani anasema ila ndugu, tokeni Ijumaa leo taarifa. Anyway, Mungu aisaidie Tanzania. Aduta anasema zamu yako itafika tu. Alfred anasema wameanza kuuza uoga taratibu, hii ni mbaya sana. Anomelans anasema Chadema hamjaacha tu huu mtindo wa kuteka watu kwa kutafuta attention. Omulangi anasema hivi huu utekaji utaisha lini? Hivi kweli tuna uongozi? Podwe anasema polisi wa chama gani wanaoomba ushirikiano ilhali mnasema polisi ni CCM. Jael Malo anasema hatuna jeshi, hii biashara ikiendelea tutaisikia kama Kongo. Tusidharau hawa jamaa wote, hatuko salama. Zoli anasema da, rafiki yangu sana huyu, ilikuwa siku nyingine sijaonana naye tena tulipo akutana kwenye mazishi ya bibi yangu huko Misasi. Papaji anasema Lissu will fix Mbowe, alikuwa laini sana. Kisheti anasema du. Sindo anasema Mungu aijaze furaha ndani ya familia yake. Hayo ni baadhi ya maoni katika akaunti rasmi ya Twaha Mwaipaya ambapo aliweza kugusia kutokana na suala la utekaji ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania. Karibu katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, tafadhali shusha komenti yako sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukashare, lakini pia unaweza ukawa mwanafamilia wetu katika mitandao ya kijamii kwa kutufollow kama KOA TV. Tupo Twitter, Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Tutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa, na mimi ni D wa KOA TV. Bye bye.